You and we'll keep you updated in case of any developments. But staying with the Deputy President, and a section of elders from Embu and Tharaka Nithi counties have called on those pushing for the ouster of Deputy President Rigathi Gachagua to reconsider their move and call off the planned impeachment. The elders from Kiama Kia Embu and Njuri Ncheke from Chuka Igamba Ng'ombe said the impeachment of the deputy president could have dire political consequences for Mount Kenya region and the country at large if it sails through. While calling for unity of the region, the elders said the impeachment of Deputy President Gachagua is a misplaced priority.
Yule mtu ambaye ameappoint Gachagua, His Excellency the President Daktari William Samoei Ruto, na ambaye kama hajatosheka na uongozi wa Gachagua anatakiwa kuwa ameeleza nchi kwamba hatosheki sababu ya fulani na fulani na fulani. Tungetaka warudi manyumbani na waende waseme hivi, miswada hiyo yote ambayo inaambatana na kumfukuza Gachagua kutoka kwa kiti wawachane naye, ndiyo nchi iweze kupata utulivu.
Kama ni national office yote ikihusishwa senators, MPs, women rep na hata wa councillors wote, tafadhalini hiyo maneno mufikirie mara ya pili. Kwetu tunaona kesho ingine inaweza kuleta madhara kwa watu wetu. Tunataka unity ya watu ya mlima Kikuyu, Embu and Meru asau. Na wale wageni wako huku wote tunataka wawe na unity yetu vile tunataka.
Now, Deputy